Ujenzi wa barabara inayounganisha kaunti za Nyeri na Nyandarua uliokwama tangu mwaka 2009 baada ya kupingwa na wanamazingira huenda ukaendelea sasa. Baada ya kupunguzwa kwa upana uliokadiriwa hapo awali kutoka mita 40 hadi 25, mamlaka mazingira NEMA sasa imetoa ruhusa kwa mamlaka ya ujenzi wa barabara nchini kuendeleza kandarasi ya ujenzi wa barabara hiyo, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Hassan Mugambi.
Baada ya mamlaka ya ujenzi wa barabara kuu nchini KENHA kusitisha kandarasi ya ujenzi wa barabara ya Ihithe Ndunyu Njeru baada ya mamlaka ya mazingira nchini NEMA na wanamazingira kadhaa katika eneo hilo kupinga ujenzi huo, sasa NEMA inaonekana kuchukua msimamo tofauti na kutoa idhini ya ujenzi wa barabara hiyo inayounganisha kaunti za Nyeri na Nyandarua. Kwenye barua iliyoandikwa tarehe 5 mwezi Januari mwaka huu, NEMA imetoa ruhusa ya ujenzi huo japo kwa masharti. Kulingana na NEMA, ujenzi wa barabara hiyo utafanyika tu iwapo upana wake utapunguzwa kutoka mita 44 zilizoratibiwa hapo awali hadi mita 25 katika maeneo yanayopitia ndani ya msitu wa Aberdare palipo na makazi na njia za wanyamapori. Barua hii ikijiri baada ya Rais William Ruto kuapa kukaidi amri ya mahakama na kuamuru ujenzi wa barabara hiyo baada ya kilio kutoka kwa viongozi waliodai kuwa wakulima wanahangaika na mazao yao mashambani kwa sababu ya ukosefu wa uchukuzi.
Ile barabara ya Ihithe mnataka tujenge ama mnataka tungojee mpaka judiciary watuambie tujenge? Judiciary wanasema tusijenge. Mnataka tujenge? Nijenge hiyo barabara ama tungojee hawa watu? Tujenge barabara? Bwana Mbugua, wewe Bwana PS, weka pesa ya hiyo barabara tuanze kujenga.
Barabara hiyo itakayogharimu kima cha shilingi bilioni 4.4 itaunganisha kaunti za Nyeri na Nyandarua na kufaidi wakulima pakubwa, kwani wataweza kusafirisha mazao yao kwa wakati ufaao. Katika hafla ya mazishi ya Mukami Kimathi, mkewe mpiganiaji uhuru Dedan Kimathi, Rais Ruto alijibu rai za viongozi na kuahidi kutekeleza ujenzi huo.
Hata ile mumeniuliza ya kutoka pale Ndunyu Njeru kwenda mpaka Ihithe ng'ambo ile Nyeri yenye inapitia pale Aberdare. Nimefurahi sana kwa sababu huyu kijana Bwana Methu amesema atanisaidia kwa sababu pale tuko na shida ya msitu na kuna watu wametupeleka kotini.
Wanamazingira waliwasilisha kesi mahakamani kupinga ujenzi wa barabara hiyo na kudai kuwa huenda ukahangaisha wanyamapori, mbali na kuhitilafiana na chemichemi za maji zinazoelekeza maji kwenye mabwawa ya Sasumua na Ndakaini yanayosambaza maji jijini Nairobi. Sababu nyingine zilihusisha mgogoro wa wanyamapori na wanadamu, ikizingatiwa kuwa ndovu zaidi ya 4,000 wanaishi katika msitu huo pamoja na wanyama wengine. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.